Yes, hi guys, Charles Thuiya here. Now, today nataka tuvuke boda kidogo kwa sababu I want us to discuss about something niliona na ikanisumbua kwa akili. Okay, si kunisumbua, it's none of my business, but I thought maybe tunaweza ongelelea kidogo. Anyway, thank you so much by the way for tuning to this channel. Hata kama kuna baridi na niko na homa. Now, as I said, nataka tuvuke boda kidogo na I know it's none of our business, but nataka tuongee about kuna huyu pastor niliona anaitwa Pastor Elijah Ayal. Ayar, I don't know ni Ayar ama ni Aya. This is a guy who he's a pastor, akona church I think anaita Elijah Courage Ministry or something, and he's a Togolese. And the problem is not being a pastor. Shida si kukuwa pastor, shida ni how he has convinced his followers. Well, this guy aligained popularity mostly, I think it was on TikTok. Na huyu ni pastor mwenye amemanage to convince his congregation that Mungu alimwambia awatumikie akiwa amevaa high heels. Yes, high heels za wanawake. Kama huamini ndiye huyu. Yes, huyu unaona hapa ni pastor, anaitwa Pastor Ayat. Now, I don't have a problem with him being a pastor, but amevaa high heels. Na I think we have seen so much drama kwa makanisa zimeendelea. Juzi nilisikia ati kuna mwingine a very famous pastor in Kenya. I don't know ni prophet ama ni pastor ama ni nini. Sijuagi hadi siku hizi because they are all of them they are doing the same thing. Ati alitumiwa SMS na Mungu. Wajua, niliona celebrities trying to talk about that. Niliona this guy called anaitwaje huyu waziri wa gatuzi la Nairobi na mazingira anaitwaje, Mosiria. Niliona pia ameongelelea hiyo kitu.
Hata kama wewe ni Mkristo, yani mtu na akili zako uko kwa kanisa, alafu pastor anakuja anakuambia ati alipokea ujumbe kutoka kwa Mungu, anawasomea kutoka kwa simu ati amepokea message kutoka kwa Mungu. Yaani hata ukuwe mjinga aje, hata ukuwe kama umerogwa ama mwenye alikuroga alikufa, yaani unaamini hiyo naye ati umepokea message? Yaani Mungu anatumia simu gani?
And the funny thing, watu walikuwa na insult Mosiria ati Mosiria, oh, wewe shughulika na mambo yako ya kufukuza wamama kwa soko. You know, there is nothing hard in this world than trying to convince a Christian, kumwambia whatever you are seeing, this is BS, man. This is BS. Unaambiwaje mtu ametumiwa SMS na Mungu kwa katururu pale ati Mungu anamwambia kukuhusu? And then wakati Mosiria alienda kuongea hapo, you guys are insulting him. Why? That is not even, it does not even make any sense. What do you mean Mungu ametuma SMS? Eh? Watu walimtusi sana ati sijui nini. And the same people wanamtusi, they are the same Christians. Staunch Christians. Na wanatumia matusi baya baya. Eh? Ingia kwa hiyo video ya Mosiria utaona watu wanamtusi. Because he was like, how do you go to church and then unaambiwa na mtu ati ametumiwa SMS na Mungu. Look at this Pastor Elijah from Togo, he's a Togolese. Anavaa high heels. Ati aliambiwa na Mungu akaage na high heels. Well, kitu naweza mcommend nayo ni the choice of shoes. We, nakwambia anang'ara ma high heels bana hadi.
Na bangi ni mbaya, bangi siyo ugari na bangi haitakagi ujinga.
Eh? Ladies, you know. Eh? Hizi ni viatu expensive expensive ananunuliwa na washirika. So who do we blame? Do we blame the pastor or do we blame us, sisi wenye tunaenda hizo makanisa?
And I'm happy for how Mosiria put it. He put it very well. Akasema kwingine mnaenda mnachapwa, mnatusiwa, mnaambiwa hivi, mnaambiwa hivi. Mwingine sasa ndio huyo anawasomea SMSs ati ametumiwa na God. And then you guys, you still believe in those
Mpaka mnaingia kanisa mnatukanwa, wengine mnapigwa makofi, wengine mnatishiwa, mnauziwa uoga na bado mnaamini tu.
BS. How, hata kama hujasoma, hata kama umefika class 2 ama hujaingia hadi class 1, how can someone tell you that they have been sent as an SMS, a short message by God about you, and then they come and read it from their phone and you believe? Hii faith yenu nayo imekuwa too much bana. Your faith has become too much. You are believing too much. Eh? Na ukitaka kujua, this guy called Karing, he's an American, I don't know. Jamaa alikuwa anaongea about these false prophets and all the dramas you are seeing around. Kuna watu walikuwa na mrebuke, and let me tell you, there's nothing hard in this world than trying to convince a Christian mwenye akili yake imekuwa brainwashed kabisa. Mosiria anakuja anawaambia vizuri, hii kuambiwa na mtu anatumiwa SMS na Mungu, hiyo ni mambo zingine hadi zimepitwa na wakati, and then you insult him, man. Anyway, leave alone, leave alone with that one. Mi niko kwa huyu wa high heels. Mi hadi niliona ana perform miracles na high heels. You can imagine shetani anasikiaje akiona high heels, eh? Hata wewe ukiwa shetani utatoroka. Wewe unafikiria hii kiatu ikikukanyaga we alafu una nini? Mi hata mi nikienda aniombee aniwekelee hiyo heel, akukanyage hapa akuambie shetani toka, nitajifanya niko na huyo shetani na nianze kupiga duru. Hata nafikiria most of the people wenye wanapiga duru kwa hiyo church ni wenye tu anakuja anakuwekelea kiheel, maybe to some places I will not even mention. Hata mimi akikuja aniwekelee heel hapo, mi nitasema niko na shetani,
Kasongo yeye.
eh? So I don't know how much is too much, but this is too much for me. This is too much. Don't tell me ati you umeambiwa na Mungu you wear high heels. Pastor Elijah, Courage Ministries from Togo. Ah ah. Huyu that is a no no. Yangu mi nimeikataa. I will not believe that you are told to wear heels by God. Na mwenye alikuwa anasoma ma message, sijui ma SMS zimetumwa na Mungu kwa simu, hiyo ni uongo. That is a big lie. Hakuna mtu alitumiwa SMS na Mungu akuja wasomee about you. Kwani Mungu hata hawezi kupigia missed call? By the way, naweza taka kuona hiyo namba ya Mungu ilikuwa inakaaje. Mungu anatuma tu SMS, anatumia mwanaume, alafu mwanaume anakuja kukusomea ati SMS ya Mungu. Na wewe unarukaruka hapo unaanguka. It's like even this guy with heels, ukiona akifanya watu redemption sijui whatever. Me, you don't ask people why they don't go to church. It's because of these dramas you guys are creating every day. Hizi vitu zimekuwa too much. Yani they have performed miracles, sasa zimeisha, now they are doing crazy things and you guys are still falling for it. Why? It's time you start thinking for your own. Open your eyes bana. Usigojeage kuambiwa ati oh, Mungu amesema. Kwani Mungu haongeagi na wewe, anaenda kuambia watu mushene zako? You guys, you have to start thinking bana, this is not right. I know some will take this message negatively, but as I told you, it's very hard to convince a Christian. Very hard. Venye alienda pale akaambiwa, ndio unaonaga hadi pastor akikuja kwako atapikiwa mayai. Bibi yako ataona kama Mungu ameingia, anaweza mtandikia hadi godha yako akuja ameikanyanga. Asikanyage matope. Juu these guys have managed to get in your heads. Huyu msee akiingia kwa nyumba yako anaweza pewa kiti yako mimi nikikupata kwangu haki wewe na kushika na hiyo kora yako hivi na kudraga hadi nje, alafu nakupea beating na unabitika mbaya sana na kulima sawa sawa. Mi usilete hizo maush. I always feel bad. Mi huwa na feel vibaya to see how people they have managed to stop thinking and allowing other people to think on their behalf. Like especially in Christianity, it has become like a norm. Kila mtu anakufikiria. Your pastor is thinking for you.
Your pastor's wife is thinking on your behalf. Wewe kazi yako ni kukaa hivi, wacha niende Sunday kwanza nitoe mapesa, nitoe matithe, nitoe sijui first fruit, nitoe sadaka, nitoe manini, alafu sasa nikae hapo niambie, oh, utatajirika. Utatajirika nini if you don't work out and get rich? There's nothing like kukaa hivi unaenda Sunday unangoja utajirike. Anyway, we kama unataka kwenda ya high heels ni sawa. We ukitaka kwenda kusomewa SMS ni sawa. I have no problem. There is freedom of worship in this country. Anyway guys, thank you so much. My name is Charles Thuiya. Keep subscribing. Tupatane next time. Peace. I'm out.